Bwana, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Unaona, ndani ya hiyo 88 mwanzoni kule hali ilikuwa si nzuri sana, kwa sababu tulikuwa tunafuga kienyeji, halafu tulikuwa yani hata masoko yalikuwa hafifu. Tunajikuta siku nyingine tunauzia wapika pombe kwa bei ya chini zaidi, kwa sababu hauna sehemu ya kuipeleka. Lakini kwa leo hii tunaishukuru, tumepata wawekezaji, tunapata mavazi, tunapakua kwa masaa 24 badala ya kupakua usiku. Leo hii tunapakua mchana kwa sababu tayari tuna mavazi rasmi.
Pata mafanikio. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuwapeleka watoto wao shuleni kupata elimu, lakini pia wengine kupata vipato ambavyo vimewasaidia kubadilisha maisha yao, ikiwemo pamoja na kutengeneza makazi ambayo ni ya kudumu, kwa maana nyumba imara. Wamejenga nyumba za tofali, nyumba za block, wamepiga bati na kutengeneza nyumba vizuri. Lakini bado wengine wamefanya vitega uchumi mbalimbali, ikiwemo wengine kununua magari kwa maana ya kuwasaidia kutoa mizigo yao ya asali porini na kuleta katika soko.
Tunaisafirisha ni asali organic, asali hai. Asali hai sasa ina vitu ambavyo tunaviangalia ili kukidhi hizo vigezo. Kwa hivyo vigezo inakuwa ngumu sana, kwa hiyo ni wachache sana ambao wanatimiza hivyo vigezo na tunapata asali, lakini soko ni kubwa sana.